Najua kwamba una moyo, eh? Lakini sioni kama kuna
It's enough. Inatosha.
Sasa it's enough wakati mimi nakupenda mpenzi wangu.
Unanipenda mimi au unatupenda sisi?
Lakini mimi niko najaribu kumweka vizuri tu pale.
Kumweka vizuri. Ina maana hawezi kujisogeza kujiweka vizuri. Ukaona haitoshi umpe na bonus ya kumkumbatia kabisa. Umpe joto vizuri. Vipi? Umemwacha hapo, umetoka mbio, umemwacha yuko sawa?
Jasmine.
Wewe nitawaamuru hao wakubebe.
Ah, mimi nitapiga kelele.
Piga kelele, pasuka utakavyofanya, lakini kuondoka na wewe hapa lazima tuondoke.
Sasa mdogo wangu, nyie mmeshaamrisha hao watu waende kumtafuta. Mimi nakwenda wapi na nyie? Mimi najua nyumbani, njia ya nyumbani ya kwenda nyumbani. Nendeni wenyewe.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Jasmine mwanangu, naomba unyamaze mama, eh? Kunywa maji basi mwanangu, kunywa maji mzonda wangu. Jasmine, naomba nisikilize. Pole sana mwanangu, kunywa maji.
Mama,
Eh.
nadhani wewe ni shahidi kwa mateso unayopitia mama yangu.
Ni kweli Jasmine, lakini mimi sio kwamba namtetea mwanangu, eh? Mpaka nimuulize na yeye nisikie kwa upande wake. Unajua Hari, huruma ndiyo imemfanya akose mwelekeo.
Mama, wote tuna huruma, eh? Hapa kinachotakiwa ni kila mtu kujua mipaka yake, eh? Lakini Hari inaonekana hana mipaka. Na pia mama, inawezekana ananifanyia makusudi mama.
Sikiliza basi mwanangu, pole pole, basi basi. Sikiliza nikwambie basi mwanangu, basi sikia nikwambie Jasmine. Sikia Jasmine, unajua mimi ninachotaka wewe ufanye kile unachokitaka. Umesikia? Basi basi mwanangu, basi basi mzonda wangu, basi Jasmine, nakupenda mwanangu. Basi mama, basi basi, mi najua unaumia mwanangu, najua, lakini nimekwambia Jasmine, fanya kile wewe mwenyewe unachokitaka. Umesikia mama?
Jasmine mwanangu, twende ndani mama, huu usiku sasa mwanangu, eh?
Mama, mimi namsubiri hapa hapa Hari ili aweze kujibu maswali yangu.
Sawa, lakini twende ukamngojee ndani eh? Kipenzi changu, twende ukamngojee ndani mwanangu.
Habari zenu?
Sawa.
Mambo Jasmine.
Hari, naomba unijibu swali langu. Kati ya mimi na Tiara unamchagua nani? Ha? Niambie, unamchagua nani? Eh? Niambie.
Unajisikiaje? Unaendeleaje leo?
Naendelea vizuri.
Muda wako wa kunywa dawa, uamke unywe dawa. Utajisikia vizuri zaidi ukisha kunywa dawa.
Ni maumivu tu kidogo ya nani.
Pole, utakuwa sawa.
Hivi Nesi, samahani, lakini wewe ni mwanamke mwenzangu.
Hari mwanangu, uliniambia unataka kuongea na mimi, lakini siku mbili kimya, sioni chochote.
Kuhusu nini mama?
Ina maana umesahau kweli Hari? Hmm? Au unajitoa akili mwanangu
Mimi na wewe tunaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo kunikumbusha labda nimesahau.
kuhusu Jasmine?
Ah. Mambo ya Jasmine naomba tuachane nayo.
Hmm? Kwa hiyo mwanangu unataka kumrudia Tiara?
Natamani sana ingekuwa hivyo mama. Kwa sababu sifurahii kabisa yani ninapomwona yule mpuuzi akiitwa mume wangu, wakipiana mahaba, wakikumbatiana na mpenzi wangu Tiara. Sifurahii mama. Yaani mara nyingi huwa sitamani kabisa kuwaona. Lakini moyo wangu unaniambia kwamba Tiara ananihitaji zaidi mimi kwa sasa.
Kwa hiyo unataka kurudiana naye?
Sijawahi kuacha kumpenda Tiara hata siku moja mama. Yaani hapa nipo karibu naye, angalau mimi kuweza kumsaidia yeye kuweza kurudisha kumbukumbu zake na mimi kuweza kutambua ukweli.
Mtoto wangu yuko wapi?
Mbona hata siletewi nionane naye?
Usijali. Ukiwa sawa utajua kila kitu. Kila kitu kiko sawa, wala usijali, sawa? Dokta atakuja hapa atakuelekeza kila kitu. Wala usiwe na wasiwasi. Kwa cha msingi sasa hivi hapa kaa vizuri uwe sawa. Sawa? Zingatia kupona kwako sasa hivi. Sawa? Wala usiwe na pressure yoyote.
Mimi sina pressure, lakini tu nilikuwa nataka tu hata nimuone tu.
Usijali mama. Kila kitu kiko sawa. Itakuwa sawa. Sasa hivi zingatia afya yako. Kunywa hizi dawa, upone, ukae sawa, kila kitu kiko vizuri. Usijali.
Poa vipi?
Moyo, mambo vipi?
Mzee baba. Fresh kama
Kama kawa uko poa?
poa, karibu.
Asante. Vipi, umefika muda mrefu?
Ya, nimefika muda mbona?
Na okay. Na ofisini vipi?
Hakuna yote alofika.
Hata Suzi na madam?
Madam hajafika na Suzi naye hajafika. Nimefika mimi tu na secretary basi.
No? Sawa. Hello. Kwa nini? Kulikuwa kuna kazi ni? Ah, okay. Hamna shida, mimi niliona nipite kidogo kwa ajili ya kuja kuangalia nini kinaendelea. Suzi. Suzi, naomba tuachane na hizo habari, sawa? Sasa wewe hiyo kazi mwachie secretary yako, alafu mimi nitaipitia kuja kuimaliza. Lakini mambo yangu naomba uachane na mimi. Oya, baadaye basi.
Vipi?
Ah, kila kitu kiko poa.
Ah, okay. Nakuja basi.
Hamna shida.
Hapo hapo.
Tiara, unaendeleaje?
Afadhali sasa hivi najisikia vizuri.
Sawa, kwa hivyo unaendelea vizuri. Basi nafanya mpango wa kukupa ruhusa uende nyumbani.
Sawa dokta.
Sawa.
Hivi dokta, mtoto wangu anaendeleaje? Naweza hata nikamuona mara moja?
Labda tu tukwambie ukweli Tiara. Ujue tumejitahidi sana. Madaktari wamefanya kazi nyingi sana kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Mtoto bahati mbaya amefariki.
Eh?
Kiukweli mtoto amefariki.
Dokta unasema?
Mtoto bahati mbaya amefariki.
Mwanangu.
Tulia Tiara. Basi, basi. Sawa. Mtoto tumejitahidi sana. Tiara. Tiara. Ah, Tiara. Naona unaendelea vizuri sasa. Nesi, nenda kaandae vitu vyake kusudi mpe discharge atoke. Sawa?
Ya, sawa. Sawa, nimekupata.
Alikuwa anasema
Au tulikuwa tunazungumza tu mambo yetu mengine.
Mbona nilisikia mkimtaja Tiara?
Tatizo hujaniacha nimalizie kusema. Alikuwa anasema kwamba Tiara anampigia simu lakini hapokei.
Sasa kwa nini nakutafuta wewe? Si angemtafuta yeye, ana haki ya kumtafuta? Anyway, mama, ni wiki sasa imepita.
Yaani kwa kweli kama Rando yuko hai, sana anachokitenda sio sawa.
Sio sawa?
Ndio.
Mama, mimi naona kama yuko hai mama. Ni kwamba baba anatetea maisha yake. Huwezi jua huyu mzee kamwambia mambo gani kuhusu sisi.
Unamaanisha nini?
Inawezekana umemwambia kuwa na sisi tumeafiki swala la yeye kutekwa.
James, mimi najua babako atarudi tu.
Mama, umeniambia maneno mara ngapi?
Mara nyingi najua, lakini
Tukamwone. Vipi James, uko poa?
Ya, niko poa.
Nimemletea zawadi Tiara.
Nafikiri umepita huko nje.
Ah, sawa. Ngoja nimwangalie basi. Hey.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Zawadi zako.
Zote.
Ndiyo.
Asante. Asante sana, nashukuru. Wow.
Umependa?
Yeah, na nimefurahi sana. Yaani napenda sana zawadi.
Asante. Furaha yako ndio furaha yetu. Alafu pia pole sana kwa kumpoteza mtoto.
Asante, nashukuru. Na pia ubarikiwe sana kwa chochote ambacho umeniletea ulipotoa uweze kuongezewa. Na pia abarikiwe sana mwanamke ambaye amekuzaa wewe. Una upendo.
Asante sana.
Yaani kama ni uchawi basi ana dawa nzuri, maana sijaona mtu mwenye mitihani kama mwanangu Hari. Sijui ni ujinga wa baba yake wa kuwazalisha wanawake wengi pasipo kuwahudumia hawa wanawake wengine. Hawa wanawake wengine labda vilio vyao analipa Hari kwa kutokuwa na bahati ya mapenzi, lakini Mungu hawezi kumtesa mtu mwingine kwa dhambi za mtu mwingine, na kama sivyo basi hafanyi haki. Kila mtu angeubeba msalaba wake mwenyewe.
Hari, hivi unajua kwa nini napenda unavyonifanyia?
Sijui,
Kwa sababu James anifanyia hivyo. Unajua mwanamke anapenda kupendwa, kubembelezwa, yaani kufanyiwa vitu vile ambavyo unavipenda wewe. Lakini James hafanyi hivyo.
lakini hizi zawadi ni vitu vidogo tu Tiara.
Ni vidogo ndio, na mapenzi nayo ni kitu kidogo sana, lakini zawadi kama hizi zinadumisha ile kumbukumbu katika mapenzi. Vipi kuhusu wewe na Jasmine?
Bwana yupo nyumbani kwako, kila mtu anajua.
Sikiliza. Hebu usiniletee mambo yako ya kijinga kijinga. Hii ndio yule tambua kwamba ni mke wa mtu na ana nyumbani kwake. Umenielewa eh?
Unaficha nini? Mama, hebu ona, ametoa mpaka maua.
Kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.